Karibuni darasani. Leo bwana, tutakwenda kusuka knotless ambazo ni kali, yani knotless ambazo zina mawimbi, lakini nitatumia rasta ya Superstar pamoja na rasta ya Glamour Zanzi. Nitazimix au kuzichanganya kwa pamoja kama hivi, umeona? Kwa hiyo nitachanganya almost bunda tatu tatu. Lakini pia kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Moja kwa moja tuende katika darasa letu hili la siku hii ya leo. Okay, tutasuka knotless, lakini knotless za leo bwana tumezikata, ni bidi niwarudishe shule kidogo. Hii tumekata inaitwa trapeza. Nadhani kwenye yale maumbo maumbo, so leo tutatoka vizuri. Hii trapeza ina muonekano mzuri sana wakati either ni hairstyle ambayo imesukwa. Okay, so tutaisuka ni knotless tu kawaida. Tutaanza na nywele ambayo itakuwa ni ndogo kabisa. Baada ya hapo, kadri unavyoendelea ndivyo ambavyo utaendelea kuongeza rasta yako. Lakini kitu cha msingi ambacho wewe unapaswa kukizingatia ni kwamba kuanzia kwenye mkato. Yaani isiwe kila siku wateja wako unawasuka sijui sambusa, sijui boxi, sijui nini, hapana. Kwa hiyo sijui star, kwa hiyo inabidi ubadilike. Na ndio maana mara nyingi wanawaambia jamani, mnaosoma au mnaojifunza kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman, kuna mambo mengi ambayo nyinyi mnayajua, lakini pia kwa wale ambao mnasoma chuoni live, vitu ni vingi sana ambavyo tunawafundisha. Yaani inabidi ubadilike, yani sio kila siku unachokifanya ni kile kile, hapana. Lazima una testi ya tofauti kwa wateja wako. Okay? So tutaisuka knotless ambayo ni ya trapeza, lakini upande wa chini nitakwenda kuambia naenda kufanya nini, na unaweza ukapendekeza knotless hii tuiite vipi. Jamani, naomba kusema kwamba atakayependekeza jina zuri na watu wengi wakalike comment yake, basi ndio jina ambalo litakuwa official, lakini pia mshindi itabidi apate zawadi. So tuendelee kuisuka knotless yetu. Kama unakumbuka pale mwanzo nilichanganya rangi, nilichukua rangi ambayo ni kama orange kidogo, nikachukua na rangi ambayo ni 1 ya 33, ya 133. Kwa hiyo nimezimix pamoja, na sio lazima utumie rangi ambazo mimi nimezitumia. Kwa hiyo uta mix rangi tofauti ambayo utaona kwamba inakupa muonekano mzuri. Changanya vizuri kisha suka. Kwa kadri unavyochanganya zaidi ndivyo ambavyo utazidi kupata rangi, I mean nywele yenye rangi nzuri zaidi. Okay? Haya. Tutaendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona, na ambacho nakusisitiza, knotless yako usiisuke mpaka chini. Kwa nini? Basi endelea kuangalia video hii. Kwa wale ambao hamjui kusuka knotless, kwa wale ambao hamjui kuongezea rasta kwenye knotless, naomba sana nikwambie video hii ni nzuri kwa ajili yako wewe. Tunaelewana? Okay, so nazidi kuwakumbushia kwa wale ambao hamja subscribe, hakikisha ume subscribe channel yetu hii. Tunaelewana? Na kitu kingine, tutaanza kwa kuigawa nywele yetu katika sehemu tatu kama hivi ambavyo unaona. Utasuka mara moja alafu utaongezea rasta. Utaisuka mara ya kwanza, mara ya pili, utaenda tena utaongezea rasta. Utasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, utaongezea tena rasta. Hivyo hivyo mara ya kwanza, mara ya pili utaongezea rasta. Okay? Na usisuke alafu ukatembea muda mrefu ndio ukaongeza rasta. Yaani ongeza rasta mpaka pale ambapo unaona size yako imekufaa. Baada ya hapo ndo utaendelea kuisuka sasa nywele yako. Kama utakuwa hujaelewa, niulize swali katika sehemu ya comment hapo chini na mimi nitakwenda kukuelekeza kwa uzuri zaidi. Mbali na hapo, naomba usikose kunifuatilia katika ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist, lakini pia hakikisha umesubscribe. Lakini kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, basi tuendelee na darasa letu kama kawaida. Hapa tumefika nusu, na hii nywele ni natural, lakini make sure kwamba unakata mistari yako inanyooka vizuri, na nywele yako unapoishika basi jitahidi iwe umeishika vizuri. Umeona tunavyokata trapeza? Umeona?
Hivi. Kwa hiyo mistari yako inakuwa hainyooki kama box, inakuwa kama iko slash, yani umeilaza. Umeona hivi. Unapaka gel, unakunja, unakata. Hivyo hivyo mpaka pale ambapo unaenda kumaliza line yako yote. Kwa hiyo unaweza ukakata, ukasuka au ukakata na kuendelea kusuka hapo hapo. Itategemea na wewe ambao unaona urahisi wako upo wapi. Okay? So, kama nilivyokuambia pale awali, nywele hizi tutaziachilia kwenye upande wa chini. Okay? Nikwambia tutaziachilia hivi ndo namaanisha nywele tutaziacha. Kwa nini tunaziacha? Tumalizie kusuka, alafu sasa nikakuelekeze ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya. Okay? Haya. Pia naomba nikwambie jamani, kwa wale ambao tu ni wateja mnatamani kusukwa, karibuni sana. Tunasuka nywele aina zote, tunafanya makeup, sisi tupo Tegeta Tanzania. Lakini pia kwa wale ambao ni wanafunzi tu ambao mnatamani kujifunza sasa kusoma kusuka, tunazidi kuwakaribisha katika chuo chetu cha urembo na ususi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha kozi nzima ya urembo. Lakini pia naomba nikwambie chuo kimesajiliwa, na kwa wale ambao mnasoma kozi nzima ambao ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4, mwanafunzi ukimaliza unapata cheti. Na uzuri wa vyeti vyetu vinatambulika, kwa hiyo unaweza ukaajiriwa sehemu yoyote ile, iwe ni saluni kubwa ndani na nje ya nchi. Kwa karibuni sana, mje mtumie fursa hii ya urembo. Sisi tunaamini kwetu urembo ni fursa na urembo ni ajira. So karibu tujumuike nasi. Katika skrini namba ambayo unaiona ni namba yetu ya simu ambayo wewe unaweza ukawasiliana nasi. Okay? Haya, tunaendelea sasa na kusuka. Tutamalizia malizia upande wa mbele hapa. Pia inabidi uwe makini kwa sababu nywele za huku mbele ni ndogo sana. Kwa hiyo usisuke tu ukajikuta mwisho wa siku umeacha nywele nyingine nyingi. Kwa cha muhimu unakuwa makini na unaenda kwa hatua zote. Kwa wale ambao jamani mnajifunza kupitia YouTube channel hii, kama ambavyo sisi tunawafundisha vizuri, basi na nyinyi mshare video hizi kwa watu wengine. Yaani usije ukawa wewe kila siku saluni kwako una style mpya alafu unashindwa kumwambia jirani yako. Kwa hiyo make sure kwamba una show love na watu wengine, okay? So tutaendelea kumalizia malizia. Kwa wale ambao mtakuwa hamjaelewa, basi hakikisha unarudia video hii hata mara 2 mpaka mara 3 ili uweze kuelewa kitu gani ambacho sisi tunakuelekeza zaidi. Okay? So baada ya kumalizia nywele yangu kuisuka, kitu ambacho kitatakiwa kuwa nacho itabidi uwe na uzi. Okay? Kwa nini tunatumia uzi? Kwa sababu tunataka kwenda kuibadilisha nywele yetu ile ambayo tuliachia upande wa chini na kuifanya nywele ambayo yenye mawimbi. Tunaelewana? Narudia tena, itabidi uwe na uzi. Okay? Yeah. So uzi wako utaukata katika vipande ambavyo ni vidogo vidogo, kisha utaanza kufunga hivi. Utaanza kufunga hapo na kuanza kusokota kama ambavyo tunasokota utumbo kawaida. Utasokota, utasokota, utasokota. Baada hapo utaenda kuvuta ule uzi ambao umeufunga. Sawa sawa, kama utakuwa pia hujaelewa usisite kuniuliza. Nywele hii jamani, chini inakuwa ina mawimbi. Kwa hiyo mnaweza mkapendekeza nywele hii tuiite vipi? Kumbuka tumeisuka ni trapeza upande wa chini, lakini sasa na huku mwishoni kabisa tumeweka mawimbi. Lakini tumeisuka katika style ambayo ni ya knotless. Kwa hiyo unaweza ukatuambia labda nywele hii kwa mtazamo wako wewe tuite nywele gani? Ya kama ambavyo nilikwambia pale awali, tunaweza tukatafuta jina ambalo litakuwa ni zuri, kila mtu akawa analifahamu jina hilo. Kama umependa mafunzo yetu, basi hakikisha unatuandikia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Hakikisha unagusa ile button ya dole gumba kuashiria kwamba umeipenda video yetu, lakini gusa sehemu iliyoandikwa share ili uweze kushare au kusambaza video hii kwa watu wengine. Okay?
Haya, tutaendelea sasa kuisokota nywele yetu hivi. Kwa hiyo nywele ni nyingi, kwa hiyo tutazisokota nywele zetu zote mpaka tuzimalize kichwa kizima. Kwa baada sasa ya kumaliza, nitakwambia tunaenda kufuata hatua gani. Kwa ukishamaliza kuisokota nywele yako, jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kwa wale ambao mtakuwa mna hita, unaweza ukapasha maji kwenye hita. Lakini kama hauna hita, unaweza ukatumia hata kama ni jiko lolote la mkaa au la gesi, lakini sisi tunachohitaji tu ni maji ya moto, okay? Kwenye maji ya moto mara nyingi huwa napenda kuambia inabidi uwe makini. Usipokuwa makini utamuunguza mteja wako. Kwa hiyo inabidi uwe makini katika hilo. Unapoenda kumchoma mteja inabidi uwe makini sana. Unaona kama hapa tupo zaidi ya watu watatu, wote tunahangaikia nywele ichomwe vizuri ili tusije tukamuunguza mteja. Wewe pia inabidi uwe makini msusi, usije ukaungua, lakini pia inabidi umjali mteja wako usije ukamuunguza. Okay? So tutaichoma ile nywele kama hivi ambavyo unaona. Baada ya hapo utaenda utakata ule uzi na nywele yako itakuwa na muonekano kama huu. Kwa hiyo nywele yako itakuwa ina mawimbi. Kumbuka hii ni rasta ya kawaida tu imetumika hapa. Tunaelewana? Hii ni rasta tu ya kawaida imetumika, lakini nywele yetu imetoka na mawimbi vizuri vizuri sana. Umeona? Yes. Kwa baada ya kukata uzi zote nitakwenda kuonyesha jinsi gani nywele yetu inaonekana. Kwa hiyo hii nywele bwana, unaweza ukaibana katika style tofauti tofauti. Okay? Kama hivi upande wa nyuma unaweza ukaziinua nywele zako na stili bado zikaonekana nzuri. Unaweza ukazibana juu, ukabana pembeni, ukaachia nyingine mbele. Kwa mibano mingi mingi nitakufundisha hapa hapa. Kwa hiyo usiondoke, kwa sababu katika zile tutorial ambazo zitafuata pia nitakuonyesha jinsi gani ya kuibana nywele hii. Umeona inavyoonekana, trapeza yake ni nzuri sana, nzuri nzuri mno. Kwa hiyo kwa wewe ambao umependa nywele hii, basi hakikisha unashare na watu wengine. Kwa wale ambao mtajaribu, tumeni feedback zenu kwenye group letu la WhatsApp. Namba za simu ni hizo hapo. Mimi niseme asante kwa kuangalia na endelea kujifunza.